Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi Nani Kachukua Sura Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusuf Abeli Ngahara na msimulizi wa simulizi hii naitwa Peter Marlesa. Simulizi yetu sehemu ya 7 tunaanzia tulipoishia sehemu ya 6. Chumbani huko ilikuwa matatizo. Kwanza niliona mke wangu akiwa ametoka povu jingi mdomoni. Pia nilimuona mwanangu wa kuzaa akiwa ametapakaa damu na kichwa kimekatwa. Nilipigwa na butwa. Nilipepesa macho, yule mtoto wa bosi wangu sikumuona. Ghafla nikasikia kama kisauti cha mtu mwenye oga kilikuwa kinatokea kabatini. Nikafungua kabati kwa nguvu, mlango wa kwanza sikuona kitu. Nikavuta wa pili, nikasikia makelele, mtoto akilia kwa oga. Nikamshika na kumjuza kuwa ni mimi. Alikuwa akilia kwa oga akijua labda wabaya wapo bado. Swala likaja, je, ni nani anahusika? Aliyeshuhudia mauaji yale alikuwa ni yule mtoto, lakini hasikii wala hawezi kuongea. Nilijawa na hasira sana juu ya swala lile. Nilitoka sebuleni kuona kama kuna chochote, lakini sikuona. Nikawapigia simu polisi wenzangu, wakaja kuangalia, walinipa pole, lakini ilikuwa kama kelele masikioni mwangu. Niliumia kuona mke wangu kafa na mwanangu kakatwa kichwa. Ni watu niliokuwa nawategemea sana katika maisha yangu. Nilimpenda sana mke wangu, nilimpenda sana pia mwanangu. Afande mzima nilidondosha machozi pale nilipouona mwili wa mke wangu anapakiwa kwenye defender, lakini wakati wanainua ule mwili chini, niliona karatasi na biki vilikuwa vimelaliwa na mke wangu. Niliwahi nikaiokota ile karatasi nikaiweka mfukoni. Baada ya defender kuondoka na ile miili, walinihitaji pia kituoni. Nikawaambia watangulie na mimi nitafuata. Walipoondoka nikachukua ile karatasi iliyokuwa na damdamu nikaikunjua, ndipo nilipokutana na ujumbe mzito wa mke wangu. Ulisomeka hivi: Mume wangu mpenzi, samahani kwa maamuzi niliyochukua. Sikuwa na namna ya kukwepa aibu hii. Ukweli ni kwamba walipotuvamia walianza kumdhalilisha mwanetu, walimlawiti mbele yangu. Walikuwa wanaume 6 wenye unyama uliokubuhu. Baada ya kumdhalilisha walihamia kwangu. Nimebakwa na wanaume 6 mbele ya mwanangu, na mwanangu kulawitiwa mbele yangu, kisha wakamuua mbele yangu. Sikuona sababu ya kuishi. Nisamehe mme wangu. Wanachokihitaji ni wewe kuacha uaskari na uache kuwafuatilia. Hiyo ndiyo salamu yako. Naomba nikuachie wosia. Adui si kumwogopa, ni kupambana naye tu. Naamini unaweza na utawamaliza. Nakupenda sana, na Mungu akipenda tutaonana siku ya uamsho. Wakati namalizia kusoma ile karatasi, nilikuwa nadondosha chozi la uchungu. Nililia kilio toka ndani ya moyo. Nilifadhaika haswa, nikaona nimepoteza tumaini, na nilitamani kuwajua wauaji ni waue kwa mkono wangu. Potelea mbali jela, lakini mke wangu na mwanangu waliniuma sana. Zaidi mwanangu kulawitiwa mbele ya mama yake. Niliapa kulipa kisasi kwa mkono wangu. Hakika hasira kuu iliwaka ndani ya moyo wangu. Nyuma yangu alikuwepo yule mtoto wa marehemu bosi wangu. Niligeuka na kumuona naye analia. Niliumia sana. Nikapigiwa simu ya kuwa wananingojea kituoni kwenda kutoa amri ya mwisho juu ya miili ile, kwani tayari uchunguzi ulikuwa umekwisha. Nilitoka nje huku uchungu ukiwa umenitawala. Nikakodi taksi nikamchukua yule mtoto tukaenda naye kituoni. Baada ya kufika nikaulizwa maamuzi yangu. Nikasema atazikwa Njombe. Nikaambiwa ripoti ya uchunguzi nitapewa nikirudi. Walinikabidhi magari kadhaa. Kwa kuwa nilikuwa sijielewi, Afande Pelis alisimamia kila kitu. Safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Njombe ikaanza. Nakumbuka Pelis ni mtu aliyekuwa karibu na mimi, akinifariji kwa karibu sana. Alinipenda sana. Nadhani kila aliponiona mimi nina tatizo, uafande aliuvua na kuvaa huruma ya moyo wa upendo. Nilikuwa nalia kwa uchungu njia nzima. Maaskari wenzangu walinisindikiza, na baada ya kufika Njombe tulipumzika siku moja, kisha taratibu zikafuatwa, mke wangu na mwanangu wakapumzishwa katika nyumba zao za milele. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake libarikiwe. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya mchungaji pale makaburini. Nilikuwa bado siamini kama kweli sitawaona tena katika uso wa dunia, Nilimwaga chozi jicho moja, nikahisi uaskari mgumu, lakini kila nilipokumbuka maneno ya mke wangu yalinipa nguvu mpya. Najua unaweza kuwamaliza adui, sio kumwogopa bali kupambana naye. Hivi ndivyo alijirudia maneno hayo akilini mwangu, yakiwa kama mwangwi. Ujasiri ukaniingia na kunitawala, nikajikuta nachota tena mchanga chini na kuushika kwa nguvu. Machozi yalinitoka kwa hasira na kisasi kiliendelea kuchoma na kuunguza nafsi yangu. Nikajisemea moyoni mwangu, lazima wote waliohusika wafe. Peris akaja kunikumbatia na kunishikilia kama sehemu ya kunisaidia kutembea. Tulirudi nyumbani. Niliomba mapumziko ya kulala kiasi. Nilikuwa nimezidiwa na mawazo na hasira. Nikapewa mkeka nikajiegesha. Peris hakutoka pembeni yangu, alikuwa akiniangalia kwa ukaribu sana. Muda ukasonga, hata usingizi sikupata. Zilipita siku mbili, kati yao wengi walikuwa wameshatawanyika msibani. Msibani tulibaki wachache. Hata wale maafande wenzangu walirudi Dar es Salaam kuendelea na ujenzi wa taifa. Nilibaki na Peris na yule mtoto wa bosi wangu. Kila nikikumbuka mke wangu nalia. Siku zikasonga, hatimaye msiba ukaisha. Kila mtu alitakiwa kurudi kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Hata tungeomboleza miaka 100 bado asingerudi. Basi nakumbuka siku moja naondoka nyumbani, babu yangu alinipa baraka na baba na mama pia. Nikatoka Njombe nina hasira na majambazi na kila anayevunja sheria ya nchi. Tulitoka Njombe mimi na Peris na Anthony yule mtoto wa marehemu bosi wangu. Kichwani nilikuwa napanga kuua tu na kuwapoteza wote, sitawaacha hata mtu mmoja. Hakika nilikuwa nimeghadhabika sana. Safari ya kurudi Dar es Salaam ikaanza hivyo. Je, unatamani kilichoendelea baada ya hapo? Kutana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kusisimua, Nani Kachukua Sura Yangu. Kumbuka, simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara, anayepatikana kwa simu namba 0755 68 32 95 au barua pepe yusufungahara@gmail.com, na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa, napatikana kwa mawasiliano 0787 85 84 59 au namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Tukutane sehemu ya 8. Asante na kwaheri.